Asante mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo TV. Kwa sasa tunapatikana Kabasha, ni kwenye barabara Butembo Beni. Makaidi ADF walifika hapa, wanachoma magari, wanachoma kituo kia afya kia Kabasha na wanaua watu na hata vitu vingi kubebwa na hao waasi. Ila Leo Njo Leo TV imetembelea hapa Kabasha leo, tukizungumza na wananchi wakazi, namna gani maisha yao yamekuwa kwa sasa baada ya hao wanamgambo ADF kufika kwenye mugi huu wa Kabasha. Ila mama huyu anayekuwa hapa ni mmoja wa watu ambao alibebwa na hao waasi ADF na alifanya zaidi ya saa 2 akiwa na hao waasi ADF na wamewabeba watoto wake 8. Mmoja amepoteza maisha, alikufa katika barabara, alikufia katika barabara, na 7 inapatikana kwa sasa porini, wamebebwa na hao waasi ADF waliofika hapa kwenye mji huu mdogo wa Kabasha, ni barabara Butembo Beni kwa siku zilizopita. Basi mama huyu anayekuwa hapa tunazungumza naye akieleza maisha mbaya anayepitia kwa sasa baada ya watoto wake 8 waliobebwa na mmoja amepoteza maisha. Mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo TV, mimi ni Mwana Mpenzi Manzekele, kwa sasa nikiwa Kabasha. Acha basi ninawaacha msikilize mama anayezungumza akieleza hali mbaya wanayopitisha baada ya waasi ADF kufika kwenye mji huu wa Kabasha. Asante.
Tulikuwa donge munyumba tulikuwa kama totale ya watu munyumba kwanza. Saa bunduki za kwanza zilianza sema, mtoto mwingine anatoka mwake ananikutana mwangu, na mwingine anatoka mwake ananikutana mwangu, na sie na tulikuwa mwetu, tulikuwa mo tu vasika mie mama abo na vasika mbili, njo sasa sie bote tukikuwa totale ya watu tano mule. Sasa mtoto mumoya anashimama kumulango, anasema ati mama labuda babandi banafika sandre. Niti ache, ati njo bale biko banapanda biko banazungurukia mulango. Niti kweli. Basi sasa kwa ile wakati wakanyangula lijiwe wakalitupa huku. Sasa balitupaka lijiwe huku njo watoto wenyewe walikuwa kumulango basika wakakimbia muchumba yenyewe ilikuwa mo ndani ya kitanda. Tunakuwa pale kwa wakati ka kidogo, tunaona mara moja banafika kumulango. Ndara mtoto musika dalisa acha kisa funga mulango sana, nara balikazanaka na mulango, mulango likatalaka. Basi njo kumwiso biko na machuma banaingiza kumaserinyere, mulango inakatika, banaitosha yote, njo banatufikia kundani ambo humu njo mwetu tutapata watu wenye watatubebea vitu yetu. Mlijitayarisha mzuri mama, ulikuwa mnajua jinsi tutakuwa kubeba vitu. Basi ambale mtoke mtoke, wanaambia wengine msika mbo weye vala kangua kukabie kenye unapenda. Basi wanatokea wanatutokesha na wanatubanilia kwenda kutuikalisha pale. Basi tunakuwa pale sasa, njo wanatoka sasa pale wanarudia sasa tena mumanyumba, wanachagua wenyewe, wanabeba makuku, wanabeba bunga, wanabeba bashe, wanabeba manguo, wanabeba tu vitu vya munyumba venye wanapenda, viatu vya mtoto na manguo ya mtoto vyote walibebaka. Mwanafunzi niko na mwanafunzi wa troisieme secondaire na biko wanaenda kupitia tu pale. Basi tunakuwa pale bo, na vingine na biko wanaingia muhopitali biko wanatokesha madawa na vingine biko wanatokesha madrape za kufunga makarto za madawa tu tuko pale. Basi sakulishaka namuna 30 minutes ambao tuanze kufunga vitu, ndio wanaanza kufunga madawa madawa madawa, na biko wanazitia tu fasi moya, ndio pale kukakuwa mizigo ya mingi bo njo bana na wengine lakini kweli wakati na mabunduki na ziko zinasema za kushangalisha. Ba, tunakuwa tu pale wanasema mama uko wa mwe mwingine, niti niko wa mwe mwingine, Bati bo mwe mugine muko leta, nditi muko leta, nditi tu muko ekiri 3 4 anere bamai polisi soda. Bati nyie tutabamaliza tu kama hamkuwe Waislamu tutabamaliza. Bati kwetu tulifikia mumugine tulisafanya vya kushangalisha, lakini hatuyapata tena mtu na mumoya mwenye anasema ati muko mnafanya nini? Bati ndio hii mugine tunakuwa tunasikia muko ba maimai viko wapi? Tuti na si hatuwezi jua, sie ba mumugine hatuwezi kujua viko vitu vya leta. Bati ale kwanza basika banza kubeba, bati vitu vinise kwa vya mingi ale basika banza kubeba. Ndio na biko banaleta huku makuku zile balisa uwa na machuvi na vingine vitu banavitosha kule yulu, kwa sababu bakule yulu wengine balipitaka kule na mizigo hapo ilikuwa ya mingi, wanatosa hapa tena wengine watu wanaenda kubeba kumizigo wanaitelemshia hapa.
Na huku tunavo pale.
Na niko tu navo na tuko tunaongea navo. Wanasema mama bati lakini mbona huko mke kulu? Niti niko mke kulu. Bati sasa hawa watoto utafika nabo namna gani? Mimi nasema ndi basi mie sitaacha watoto. Ndi wale wenye muniisa kupatia mizigo njo wenye wanazala ba watoto. Na watoto ni wajukuu wangu. Nero mie ndami tu ndaenda nabo. Ambo hapana mama utatushindisha munjia sababu ya baba watoto. Ndi bwana wewe watoto ndabaacha ndabatupa munjia mu parcel hapo peke kwe. Tu nenda kazana ndaenda nabo. Bati hapana. Bati hatuwezi enda na hawa watoto lakini na tunawaacha. Bati si hatusomanake na watoto. Tu tutaenda tunawaacha. Niti na mimi siwezi itika watoto niwaache. Kwa sababu mimi ndio mimi nabakomalisha. Basi wanasema basi lakini mama. Bati maana yake sisi tulisaa kuchukia va mama. Bati sie bali ya kwenda na wewe na hawa watoto. Omo tunaacha tukisa kukuua. Bati lakini sisi tulifika mumugine habakutuautorize kuua. Balituautorize tu mwenye anakimbia ndio mwenye tutaoa. Lakini ukakuwa tu pale unaendia kuvyetu hatutakuua. Ndio pale kulikuwa na kuna ikala lukijana lumoya lukiana lunene. Kwesi na balisa kulufunga mkiuno. Ndio wanamia bobokiana. Sasa na wewe hautabeba kwe. Ati ndinye njo mnajua kama nabeba nini. Ndio kale ka wakati mkiana aliponyokaka anakuya niko nakimbia kuingamo. Basi wanamfuata ku sasa wanaona watoto wataponyoka. Ambao mubebe kwanza mubebe. Ndio bamsika angu wanabeba. Wakisa kubeba wanakuwa mbele. Kwa wakati ka kidogo mizigo tu ngaliko ya mingi. Wanasema hii mizigo. Wanasema kwanza tunaanza kuangalia angalia na muhimu nyumba. Ambo mama hakuna hapa ngambo hakuna maduka kwenda. Hapana maduka tu tuko kule yulu. Ambo hapana. Na wanaingia huku. Wanakuwa kukutana mkiana na iko humu wanamtosha. Na wengine na iko humu. Na wengine huyu mwenye alikufaka aliwaka mkale kachumba kule kumwisho. Kwa mara moja watu wanabaleta wanabafikisha pale na niko tu pale. Nasema ndio basi. Na hapa bakiana wakati yapata hivi hapa yakimbie. Basi ambale mubebe. Wanababebesha ule mkiana wangu walikuwa wanambebesha wakatia mfuko chiposho cha chuvi na kartoa savu na hingine hingine hemu maduka mafuta mafuta. Wanamubebesha na wengine wanabebesha vya namna vile. Bakiana tatu wote wanababebesha. Ambale daktari na utabeba nini kwe?
Daktari sasa wewe hospitali hapa.
Mwenyewe hospitali. Walienda kumkamata na kule kwake haiko kusema alikuwa kana hospitali. Ni watu basi ni watu wa mumugine. Basi wanasema daktari sasa unatabeba nini? Basi lakini mbele ya yote daktari mumchunge sana. Mimi daktari basi ndabeba na muuliza kunitia kwa komanda ya nguvu hivi. Ati nye munifungule njoo ndaweza kubeba. Basi daktari wanasema basi tumfungule. Wanamubebesha naye mfuko ilikuwa labda kama viposho viwili vya chuvi. Naye wanaenda biko wanaenda bakisa saba wanaendaka watu wawili wanawafuata, wengine anakuwa mbele na wengine nyuma. Lakini ba madawa na balisa kuwa mbele. Basi tunakuwa pale kuna bakilia mizigo tatu na ingine bido ya mavuta na iko pale na matungulu yenyewe walikuwa wanatoa manyumba ya watu. Basi na bashe na iko aho. Sasa wakasema hivi. Ambo sasa mama unakuwa kama utatuchelewesha. Si omwe tukuue. Tukisa kukuua njoo omwe kwa sababu hautakuwa tunaongea ongea ukisa kufa. Nilitunda ongea yake ndio basi na wengine ndio hapa wote mtawaua kwe. Ninyi ndio mtajua kama mnaniua au kama na watoto mnawaua.
Basi balikuwa pale kuna bakilia mizigo tatu, biko banaangalia kwenye banaweza kutafutia ingine mizigo banakosa aho, banakosa watu. Basi nero pale njo Mungu alinisaidiaka. Na pengine vamama nabo na banashimama aho balikuwa kama hospitali nabo na vamama mwenyewe ambo ne bakule abo babebake bakule. Njo wakasema hivi ambo bo. Sie elio tunataka kwenda. Nero Mungu akanisaidiaka kule yulu raha ya nini ya vitu vingine nisa kubeba kule yulu. Nero banalu wengine wakapiga masasi sana, masasi ya kusema saa mvua. Nero wenyewe walikuwa hapa wakakuwa wanakosa kama ni bakwabo njo wanateremshia ile masasi huku. Wanakuwa wanakosa kama ni abo. Sasa kwenye walikuwa bati mama, bati murambe, bati murambe chini, bati mwikale chini. Kule yulu kunakuwa kama kunatokea ingine moto ingine shindinyi tuko nayo hapa. Basi kwenye walikuwa wanaangalilia kule yulu pale na micho nilipataka okazio kwa sababu nilikuwa nikala pale fasi kile chibeto karibu na mlango pale kwenye watu wanaikala kumara moya na kutereza kuingia kule mlupango kule chini mwopetale na watoto na wananibanilia. Basi Mungu alinisaidia pale, siwezi weza kueleza kama nilitoka kwa sababu watoto na ni wadogo wadogo hata ndio nitoka pale kutelemkia kule chini. Nero masasi iliendeleaka tu na niko kule mumawese kule chini, wakaenda tu na niko tu kule chini. Na sababu ilikuwa kama asubuhi unataka kukucha. Ilikuwa kaka balitoka kama mwingine mkatarere 30 tu na biko mumugini. Nara wakaenda na mimi sana niliona kenda kwa isengere na mimi nitoke huko. Sasa nikatoka pale ninafika pale ile mizigo 3 na iko tu pale na ile nyingine hibido hibido, lakini basha yenyewe balibebaka umri waka yangu nikavuka nayo na watoto nikaileta. Basi sasa tulikuwa pale ndio watu wanaanza kulamuka lamuka. Na kwa wakati ka kidogo letibu inakuja. Lakini na balikuwa wananiambia hapo mama, ambu tukwambie, ambu tonaka asubuhi ibwa ile lete yenyewe mnasema mko nayo, ibwa wanakuwa kuzunguruka zunguruka hapa.
Na biko nasema mule usiku
Na biko wanasema mwele busiku watu tonaka asubuhi ibwa wanakuja. Watu tutakuwa unaangalia mama, ukapata bahati tunakuwa tutakuwa unaangalia asubuhi ibwa wanakuya kuzunguruka, atutonaka ile vyama vyote vikate vitafika hapa. Na kweli vilifika hapo. Vyama vyote vilifika hapo, wanakuwa kufanya ngete, kuingia kule, manyumba iko na waka. Basi nikakuya. Na sasa nilionaka na niko hapa na niko wanaangalia angalia wanafanya ngete. Ambala na wanaanza kutomboka sana sasa nilionaka na niko hapa mchewanza. Kwa mara moja mimi natoka hapo mimi naingia huko. Na vile vitu walibebaka bisa fanya ngete vinyi vilibakia kwa bakabibeba.
hapo peke peke, wakavipeleka wapi sasa?
Bakavitia mgari hapo walikuwa na magari.
Wasoda.
Basoda.
Wale basoda njo wale bebaka
Nje benye balibebaka. Basoda ndio benye balibebaka, benye bilisalisaka, benye bale balisalisaka, basoda ndio benye balibebaka.
vinakuwa vyao.
Basi sisi kujua kama nipeleka kabi wapi. Unajua ni bakubwa.
Sasa kubale watoto wako sasa, kuko mwi parcelle mulitokaka useme watu ngapi?
Watoto wangu mulitokaka huyu nikatungo kwa watoto wangu Jenifa, mukatoka na Kate na Ezai na mchukulu kabira wa huyu. Vangu ni bakatre. Na mwenye mule mberi akakuwa wasenge. Bo. Na mubaba wa umu anakuwa wa sita, na mumama wa saba, na mkiana hapa katoto kapata hivi kamiaka 10 akakuwa wa munane. Na tu hapa kwangu munyumba yangu mkatoka watoto munane.
Na
Munane na mwenye lisaka kufa njo kuna bakilia saba. Kwa sababu biko kule tu nao tulisaka kuzika ule.
wote bachingali kule mu. Sasa wewe unawaza serikali inapasha fanya nini kwa hiyo wakati yenye magumu vraiment muko unaona kutabu,
Ya nguvu. Niko tu hapa mie peke. Tu mie peke. Huyu alikuyaka nane na shangala. Ni wa mtoa, ni wa Bulongo. Nisaka baki hapa tu mie peke. Bababu alisaka kufa, tu niko hapa mie peke. Na wale watoto tu na njoo wenyewe wananigataki hapa. Na niko nakosa kama nifanye nini au kama niko hata na mimi ndazikufia. Roho iko nachoka, mimi nakosa kama nifanye nini.
na wakati magharibi iko nafika unakuwa na muhali ya hii.
Magharibi sasa iko nafika, basi hata na roho yangu inaweza katika. Basi hanina amani, ndisa kosa kama nifanye nini.
Basi na mgini sasa, kwa hiyo wakati mgini ya Kabasha iko namna gani?
Mwingine haiko mzuri. Mwingine haiko mzuri.
Watu viko nalala namna gani?
Watu biko banalala Watu biko banalala ovyo ovyo. Basi jana mvua ilinyeshaka ya majabu ya majabu. Lakini tunakuwa tunakosa, unajua mumvua tukatokea nje. Lakini na mama biko banaenda na banabeba watoto mumvua. Tunakosa kama banaenda wapi eh? Tu mumugine kutoka munyumba tena unaenda ikala tena na nje.
Tu watu kujiogopa.
Kujiogopa. Unajua na jana kwanza kulipatikana bibaba moja hivi navyo vilifikaka vili mwingine haiko mzuri. Haiko mzuri. Baba moja hivi navyo vilitoka huku vitu ambavyo vinatoka Butembo, lakini vinakuwa tunaangalia story ndio nabakiana bare kamataka na sasa bate banataka kumumwangia huko banamulunguza. Na kubati akamgombania yako kwa mara mwaka italeta tibakuwa kumubeba bamtoshe hapa kwa sababu bakamuia hapa na watasema sisi tunalipiza kisasi. Tara letele mubebake nampeleka kule, nampeleka kule. Balikuwa kwa baba wawili. Tu tunaona tu nabo ni banaru.
Na wakati yenyewe mnasema mnaishi hapa na leta na wale watu wafupi wafupi. Sasa jua nini navo haviko naweza kuchunga mwingine.
Basi sasa vile tunakosaka kama serikali inawaza kupepule namna gani? Iko bana zitu ndi tu ukasema unaushawishi hata na hebetu wako unaona tu banakuya ambo sie njoo bakubwa ale mtu wanatafuta vitasi. Naro habana kazi. Ginze bale bali waka banasema magizi banaru bali waka banasema bati vale habana kazi paka tu kumbe banatufanya mtu bakubwa tu paka sisi tukwake tu bakubwa. Tutisi hatuwezi jua kwa vile vile ni vinyi watu waleta.
Wewe uko na souvenir gani na wale banaru wale?
Ni hani naro.
Wakati unasikiaka mtu unasikiaka chineno naru umunaru, wewe unajisikiaka namna gani?
Iba walifanya na majeste ya kushangalisha hapa. Bati mama mnajua kama naru. Si hatubajui. Nero bati muangalie banaru nero bonge badogo watoto badogo badogo njo benye wanapatia kama bunduki za mrefu mrefu hivi.
Batoto badogo badogo.
Badogo badogo. Nero sasa bakubwa bakubwa wao njo wanabaka za kutia huku mu mabega. Nero wale watoto badogo badogo njo wanafanyaka maakte. Bati mama muangalie. Nero wanapiga masasi mubalabala na moto na iko na waka. Masasi zabo mabunduki zabo za watoto zinatoka kama moto. Na kutupa kunyumba kwa mara moja moto na bana. Ile manyumba tu walikuwa wanalunguza mu masasi.
Masasi.
Mu masasi.
Nikusema ile mambo yote ilikuwa inapitikana wewe na huko naona.
Na niko naona ndina nyingine nyumba hii hapa chini. Na biko wanasema watu we mama. Bati ile manyumba hamuna nini? Ile ni manyumba yangu watu wanareparereka hao mamoto hakuna maduka. Nero bakakasirika bakakamata risasi banalitupa kule nyumba chini. Muli kwa kabichuma vya vingolongoto. Vikalungula ndi watu walizimisha moto mwenyewe asubuhi.
Sasa hawezi jua kama batu ngapi njo bale bebe waka hapa muhimu mwingine hii.
Hapana, siwezi kujua. Kundi wengine njo wale walipitaka kule. Na wengine walitokaka muhopetale. Nero siwezi kujua.
Donge ni kusema na kuwagonjwa kuko beba sha bebewa.
Kubago. Sasa balikuwa kama hakili. Cheche nataka tunashangala njoo hichi. Balikuwa kama wanatosa wagonjwa mwa hiyo hospitali yenyewe balilunguza na biko wanapeleka mwingine. Hii yenyewe batalunguza. Bana kwa sababu sasa tulikuwa pale mmoja akasema ati anauliza mwingine ati taye ati pale pembeni sasa kwenye tulitosa mumama. Siku kulikuwa katoto kenye kanatoa. Mia mwingine ati labuda kanisa kulungulia, mia mwingine ati hapana ndisa kukatosha.
Na biko banaongea
Na biko wanaongea ati nilikajongesha tu na kukiko mwa hospitali nyingine. Katoto. Wagonjwa bakutoa balikuwa wanabanyangula mbona wanawapeleka kwa chipande.
ava bachome balunguze.
Mule hamkulungulia kata moto. Hamkulungulia moto. Ndio tunakosa kama nije. Tunakosa kama biko namna gani wanalunguza lupande lumoya banaacha lungine.
Na sasa daktari huyo hapa kwa hiyo wakati hamwezi jua kama naikwa.
Daktari balisaka kumubeba. Daktari bati abo balisaka kufa, bati balisaka gonjwa. Susinyi balikuyaka nayo, balikuyaka kumbe bapate vanganga na dawa na daktari. Nero hii kipande balizoea kacho sana umu mwa chini muko mukiana mulaborante wa kule nyuma. Nero baliwaka wanapenda bapate ule mulaborante naye waende naye.
Nero balijoka namna gani kishuku kuko mlabora.
Ili njo vile. Na balifikaka kuwatoa bakaenda mtu mwenye anafagia kwa hospitali ya kule nyuma kwa Jeremi. Balienda kumtafuta wakamukosa. Na mwake balilunguza kama bati njo mwenye tabaonesha kwenye daktari iko. Na naye akakimbia akabaponyoka.
Susi balikuyaka tu batafute banganga na madawa kwanza na machuvi vile. Bati habakukuyaka bati banawezi kuua moto. Bati lakini mama returu iko. Bati returu iko.
Donge we gishi wewe ule waonaka ulikuwa nabo ni kusema kuko banajua mgini mzuri.
Banajua mugine. Banajua mugine, banajua mugine. Unajua watoto wa mingi walisa kwa wanakosekana mumungine, mnakosa kama walisa kaenda wapi. Sasa njoo hivi unajua si njoo walisa beba watoto wetu. Walisa kubabeba. Sasa kule balikuwa wanasema bati na hawa watoto mama eri tunaenda kufanya vingine mu banaru. Nero mtoto anakuwa abakisa beba watoto wetu huku wanaenda kufanya mkule banaru. Basi nero sasa wanasema leo tutaenda Kabasha. Nero watoto ba mumugine na bikwaho. Kwa sababu wengine balikuwa wanaita wanaitana. Wengine mwingine anabauliza tabadi mimi msikuwa mnaniita mjina. Mnajua ginzi huku njoo kwetu. Ambu ni kweli hatutakuwa tunataa tena jina yako. Na watu wenyewe walikuwa wanasema bati si tuko banaru, wenyewe tunajua kitu tuko banaru, tuko banaru kenzi. Bati si banaru kenzi tukifanya mwingine hivi, iba tukikuya na mona trandeno. Bati tuko bakenzi lakini iba wengine tu ni batoto. Lakini kitu sisi tunajiitika tuko banaru kenzi.
Walikuwa navala namna gani?
Walikuwa wanavala teni ya vere na teni batoto badogo badogo wanavalisaka mateni ya vere. Na bakubwa bakubwa tu wanavala tashi tashi tu ginji basoda bale biko wanavala.
Batoto badogo badogo njo baaje
Baadhi ya wengine bana kwa baangalie biko na wengine biko namna na miaka iringa miaka kenzi, wengine biko na namna 18 pale. Watoto badogo badogo. Nero bale biko makari kushindia bakubwa bakubwa.
pale badogo badogo.
Wale badogo badogo mabunduki zile biko nazo za ngufu.
Nero wao uko na message gani yako ya mwisho?
Mesazi ya mwisho. Mimi hanena mesazi ya mwisho tu, niko naomba ni basi hata Mungu anisaidie watoto basi hata barudishake kwa watoto wanakuwa ba mingi. Na chingine chenye mimi nasema basi omwelete itusaidie. Unajua saa watu biko wanatoka mpori, mtoto anaponyoka kule mpori. Akisa kuponyoka, akisifika mumugine kwenye ile tena hizi kumwikalisha inamuuliza polepole kama aliingia kule namna gani, kama alitokaka kule namna gani. Sasa watu biko wanakamata majiwe wanawaua. Ndio mimi nasema omwe leta nayo itusaidie, bakisikia wanapata mtoto mwenyewe anatoka kule akisikia akaponyoka. Omwe wanamuikalisha, wanaanza kumutuliza, wanamuuliza polepole kama alitokaka wapi. Na njoo banatusaidia. Na mtu kumuona, unajua kuona mtu na kwa mara mama mnakamata majiwe. Tuko tunazuia tu tena na watoto wetu. Na kile kabisa basi omwe leti tusaidie kuchile basi.
Nero hapa kwako mparcelle hizi siku uko mhali ya namna gani hapa?
Ya magumu ya mateso nini hizi kuzikufia neti. We mtu ulikuwa mparcele na watoto, ndio unabakia mparcele we peke. We peke. Mimi naweza kuzikufia.
Kwa majina ni nani?
Mie zina yangu yenye mimi naitiwaka, zina yangu ni mimi nzo Katungu Mulegea, nenye bananiita kama mie nzo Teresa.
Asante.